That person came and was asking for forgiveness from the Lord,
Go ahead, sir. Huyo mtu akaja akiomba rehema kutoka kwa Bwana wakati ule,
asking God for mercy and forgiveness.
akimwomba Bwana rehema amsamehe.
What was his story?
Stori yake ilikuwaje?
The angel at the gate told me the story. The angel that came with Jesus told me the story of that man.
Malaika aliyekuwa amekuja na Yesu mahali pale alinipa stori ya yule mtu.
That man was a Christian and his name was in the book of life as at that day in the morning.
Yaani yule mtu alikuwa Mkristo ameokoka, jina lake mpaka asubuhi ya siku ile lilikuwa katika kitabu cha uzima.
I was living a holy life to the Lord.
Akasema alikuwa anaishi maisha ya utakatifu kwa Bwana.
He undertook a journey that day.
Alichukua safari siku ile
At the motor park,
katika kituo cha mabasi.
he met a young lady
Alikutana na binti mmoja
who seduced him in the course of the journey.
ambacho yule binti alimshawishi katika uzinzi katika safari ile.
On arrival at his destination,
Walipofika wanapoelekea,
he had sexual intercourse with a lady in the hotel
wakaenda kwenye nyumba ya wageni wakafanya tendo la ndoa.
and died immediately after sleeping with the lady.
Ghafla baada ya lile tendo alifariki baada ya kulala na yule binti.
He cried and wept.
Alilia na kutoa machozi mengi sana.
He cried and wept.
Alilia, alilia, alilia.
The angel at the gate beckoned at me to come.
Malaika pale getini aliniashiria nisogee pale.
And the book of life opened.
Kitabu cha uzima kikafunguliwa.
He used this finger
Akanyoosha kidole hiki kimoja,
and touched a spot in the book of life
akagusa ile sehemu katika kitabu cha uzima.
and told me,
Akaniambia,
as at in the morning of today,
ilivyofika asubuhi ya leo,
this man's name was written here,
jina la huyu mtu lilikuwepo kwenye hichi kitabu
as you can see right now.
kama unavyoona sasa hivi.
His name had been erased from the book of life.
Jina lake limefutwa kwenye kitabu cha uzima.
Then Jesus went closer to the man.
Yesu akaenda karibu na yule mtu
And Jesus said to him,
akamwambia,
when that young lady was seducing you in the car, I knew about it.
wakati yule binti anakushawishi, nilijua, niliona na nisikia yote.
I knew about it.
Nilijua kuhusiana na hiyo,
And my spirit was warning you,
na roho wangu alikuwa akikuonya,
son,
ndugu kijana,
don't commit this evil.
usifanye uovu huu,
But you were overcome with lust.
lakini ulikuwa umezidiwa na ile uzinzi wa sherati.
Despite my warning to you,
Japo nilikuwa nikikuonya kwa bidii sana,
you went ahead
ukaendelea
and committed that sin.
ukatenda hiyo dhambi.
In this city of heaven,
Katika huu mji wa mbinguni,
the Father is holy.
Baba ni mtakatifu,
I am holy.
mimi ni mtakatifu,
The angels are holy.
malaika ni watakatifu,
The saints are holy.
watakatifu nao ni watakatifu.
Every living creation in heaven is holy.
Kila kiumbe mbinguni ni kitakatifu.
And above that,
Na juu ya hayo,
heaven has been dedicated unto holy living.
mbinguni kumeachiwa kwa ajili ya watu watakatifu.
Nothing that defiles itself
Hakuna kilichojinajisi
shall be in heaven.
kitaingia mbinguni.
Is it appointed unto men once to die,
Kila mwanadamu ana wakati wake mmoja tu wa kufariki, kuaga dunia hii,
and after death comes the judgment.
na baada ya hapo ndiyo hukumu.
You are not qualified to enter into the city of heaven.
Haustahili kuingia mbinguni.
Heaven is too holy.
for people like
Mbinguni ni takatifu mno kuliko watu kama wewe.
you. You cannot go to heaven.
Huwezi kuingia mbinguni.
Your entry permit into heaven, you have thrown it away.
Pamiti yako ya kuingia mbinguni, tiketi yako we mwenyewe umeirusha, umeitupa.
Depart from me.
Ondoka mbele yangu.
While the man was still trying to plead with Jesus,
Wakati yule mtu akiendelea kumsihi Bwana Yesu,
a mighty force,
nguvu kubwa sana,
a mighty force,
nguvu kubwa sana,
a mighty, very huge force came
nguvu kubwa mno
and swept the man off.
ilimuinua yule mtu, ilimsomba
And that man went to hell.
yule mtu, alitupwa jehanamu.
That was the end of the life of that man.
Huo ulikuwa ndio mwisho wake, maisha ya yule mtu.
Friends,
Rafiki zangu,
heaven is a holy place.
mbinguni ni sehemu takatifu sana.
Unclean person can never enter heaven.
Watu wachafu hawataingia mbinguni.
Liars cannot enter heaven.
Waongo hawataingia mbinguni.
Adulterers cannot enter heaven.
Wazinzi, waasherati hawataingia mbinguni.
No matter how polluted the world is today, we will keep emphasizing what is the truth of the scriptures.
Haijalishi dunia ilivyochafuka siku hizi za leo, tunasisitiza ni maandiko anasema nini.
Gradually, we're getting to the time where you can no longer preach the truth, even in church.
Sasa hivi imefikia wakati hata katika makanisa huwezi kuhubiri ukweli.
Heaven is a holy place.
Mbinguni ni sehemu takatifu.
The unclean shall not enter heaven.
Walio wachafu, wasio watakatifu, wanajisi hawataingia mbinguni.
A lot of people came to the gate and Jesus turned them back away from the gate of heaven.
Watu wengi walikuja pale getini na Yesu aliwaondoa, aliwafukuza pale getini.
Eventually, I got cleared and I got into the city of heaven.
Mwishoni nikawa cleared wakati ule, nikaingia ule mji wa mbinguni.
Got into heaven. I walked on the streets of gold.
Nikaingia kwenye zile barabara za dhahabu.
I saw quite a lot.
Niliona mambo mengi sana.
One of the things I saw
Kitu kimojawapo nilichokiona,
is the joy, the happiness, the love,
furaha, upendo, amani, furaha na upendo,
the beauty of the city of heaven,
uzuri wa mji ule wa mbinguni,
the beauty of the city.
uzuri wa mji ule.
Heaven is a perfection of beauty.
Mbinguni ni ukamilifu wa uzuri na wa kupendeza.
Heaven is a place that is made up of gold.
Ni sehemu iliyotengenezwa kwa dhahabu.
Look at Revelation chapter 21.
Angalia Ufunuo wa Yohana 21.
Shall we read it together?
Naomba tusome wote pamoja.
Verse 10.
Ufunuo wa Yohana,
And he carried me away in the spirit to a great and high mountain, and shewed me that great city, holy Jerusalem, descending out of heaven from God.
tasoma katika jina la Bwana, mstari wa 10. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa, Mrefu akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu akishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
having the glory of God, and her light was like unto a stone most precious, even like a jasper stone, clear as crystal.
wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, safi kama bilauri.
And had a wall great and high, and had 12 gates, and at the gates 12 angels, and names written thereon, which are the names of the 12 tribes of the children of Israel.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Verse 14, and the wall of the city had 12 foundations, and in them the names of the 12 apostles of the Lamb.
14. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwana Kondoo.
Verse 21, and the 12 gates were 12 pearls, every several gate was of one pearl. And the street of the city was pure gold, as it were transparent glass.
Mstari wa 21, na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu.
And I saw no temple therein, for the Lord God Almighty and the Lamb are the temple of it.
22, nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake.
And the city had no need of the sun, neither of the moon to shine in it, for the glory of God did lighten it, and the Lamb is the light thereof.
Haleluya. Na 23, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo.
And the nations of them which are saved shall walk in the light of it, and the kings of the earth will bring their glory and honor into it.
Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake.
And the gates of it shall not be shut at all by day, for there shall be no night there.
Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku.
And they shall bring the glory and honor of the nations into it.
Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake.
And they shall in no wise enter into it anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination, nor maketh a lie, but they which are written in the Lamb's book of life.
Amen. Nitatafsiri kwa Kiswahili. Wamesema neno kinyonge, lakini neno ni najisi, defileth. Kwa hiyo nitatafsiri sawasawa na usahihi wa lugha. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinajisi, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
So you can see the description of the city of heaven,
Utaona maelezo ya mji wa mbinguni,
the gates of it,
malango yake,
the wall of it.
kuta zake,
The street of it is made up of gold.
barabara zake, njia zake, mitaa yake imetengenezwa kutumia dhahabu.
I've been to some few good places on earth, but I've not seen where gold was made.
Nimefika sehemu mbalimbali duniani.
Gold was used to make roads.
Nimeona hata sehemu dhahabu zinapotengenezwa, sijaona inayotumika kutengeneza barabara.
But heaven, the street of it are made up of gold.
Lakini mbinguni mitaa yake imetumia dhahabu, imetengenezwa kwa dhahabu.
If you remember very well, I told you when I get to heaven, I saw that man will miss this place.
Nilipofika mbinguni mara ya kwanza, nilishuhudiwa ndani ya moyo wangu kwamba mwanadamu hataweza kuingia hii sehemu.
Man will really miss heaven.
Mwanadamu kweli ataikosa mbingu.
But does he care?
Repeat that, sir.
Does man care?
Kwamba mwanadamu anajali?
Do people care?
Hivi watu wanajali kweli kama wanaingia mbinguni?
Do they bother?
Hivi wanashughulika kweli? Wanajali kwamba wataingia mbinguni au hapana?
Are they really serious?
Hivi wako serious kweli? Wamedhamiria?
Do they care if they don't make it to heaven? They go to burn in eternal hell?
Wanajali kwamba hawataingia mbinguni, wataingia jehanamu ya milele? Wanajali kweli?
You who is hearing this,
Wewe unayesikiliza hili,
you are privileged to know about God.
unaheshimu, yani una nafasi ya muhimu sana ya thamani kumjua Mungu.
You are privileged to hear the truth of the gospel.
Una nafasi kubwa ya thamani kusikia injili ya Yesu Kristo.
You are privileged to know the Lord.
Una nafasi ya thamani kumjua Bwana Yesu.
I pray the Lord will grant you grace
Ninaomba Bwana akupe neema
not to miss eternity with Christ.
usije ukaikosa milele ya Bwana Yesu.
I and the Lord Jesus went round into heaven.
Mimi na Bwana Yesu tulizunguka mahali mbalimbali mbinguni.
Not all of it, part of it.
Sio yote bali baadhi, sehemu.
We saw the saints who are worshiping God.
Tukaona watakatifu wanaomwabudu Bwana.
I also heard the choir of heaven singing, praising the Lord.
Nikasikia kwaya pia ya mbinguni ikiimba, kimbariki Bwana.
The combined choir of angels and saints
Kwaya ambayo ina malaika na watakatifu katika ile kwaya.
who were worshiping and praising God,
Walikuwa wakiabudu na kumsifu Bwana,
who were singing songs and worshiping to the praise and to the honor and to the glory of the Lord.
wakiimba nyimbo za kumtukuza Bwana na kumwabudu.
You can't afford to miss that beautiful rendition by the choir of heaven.
Huwezi kukosa hiyo baraka na neema hiyo.
The combined choir of angels and saints
Ile kwaya iliyochanganyika malaika na watakatifu
worshiping God
wakimwabudu Mungu
in the beauty of His holiness,
katika uwema wa utakatifu wake, uzuri wa utakatifu wake, wakimwabudu Mungu
worshiping God in the glory of the Lord.
katika utukufu wa Bwana.
So that is the beauty of heaven.
Hiyo ndio uzuri wa mbinguni.
And we desire that every believer should know about this and make up his or her mind to go to heaven.
Ninaomba kila mteule aliyeokoka aamue, kila Mkristo aamue kwamba ninataka niingie mbinguni kwa gharama yote ile.
We desire that every serious-minded believer should prioritize heaven above all in your life.
Tunaomba hata wale wenye dhambi au watakatifu, kila mtu aweke kipaumbele chake cha kwanza kabisa ni kuingia mbinguni.
Don't pursue the world and money.
Usikimbilie mambo ya dunia na mambo ya pesa.
The world will pass away. Money will perish.
Pesa itaangamia, dunia hii itapita.
Don't pursue the world as if there's no eternity that is longer and better than the world.
Usikimbilie mambo ya dunia hii kama vile ndio milele wake ni hapa dunia.
Don't pursue the mundane pleasures of this life.
Usikimbilie furaha hizi ndogo ndogo za dunia hii.
The pleasures of this world means nothing compared to the joy of heaven.
Anasa za dunia hii hazina maana yoyote ukilinganisha na umuhimu na uzuri wa kuingia mbinguni.
All my prayer for you tonight is that the Lord will grant you understanding
Ninaomba tu, maombi yangu siku ya leo ni Bwana awape ufahamu na uelewa,
and help you to see that there's nothing absolutely in this world.
na kuonesha hapa duniani hakuna kabisa.
This world will pass away.
Dunia hii itapita.
This world will not last.
Dunia hii haitadumu.
This world will not last forever.
Dunia hii haitadumu milele.
The joy of this world will not last. It's transient. It's not permanent.
Furaha ya duniani hapa inapita, sio ya kudumu.
What gives permanent joy is life in Christ.
Kinacholeta amani na furaha ya milele ni kuishi ndani ya Kristo
And the hope that there is eternity tomorrow in the future.
na kutumaini kwamba kuna umilele baadaye siku zijazo.
May the Lord grant you all understanding.
Bwana awape wote ufahamu na uelewa.
While we're in the city of heaven,
Wakati tuko katika mji ule wa mbinguni,
the Lord showed me some mansions,
Bwana alinionyesha majengo, majumba mazuri,
wonderful, magnificent buildings,
majengo ya kupendeza ya kifahari kabisa,
magnificent structures.
majengo ya kufurahisha.
He took me around some parts of heaven.
Alinipeleka sehemu za mbinguni.
I saw people I knew on earth who have died and are in heaven.
Nikaona watu ambao nilikuwa nawajua hapa duniani na wako mbinguni.
We met one of them, we met in his own mansion that he is already occupying.
Mmoja nilimkuta katika jengo la kifahari kabisa ambalo tayari alikuwa lina mtu ndani, anaishi ndani.
The Lord took me to that mansion,
Mungu akanipeleka kwenye nyumba hiyo,
and he came out and met us outside the mansion.
akaja nje akatupokea.
He ran and wanted to hug me and to thank and to welcome me to the city.
Alikimbia akataka kunikumbatia, kunikaribisha katika mji ule.
But the Lord said, no,
Bwana akasema hapana,
I'm sending Mike back to the world.
namrudisha Michael arudi duniani.
What really a bad news was that was.
Ile ilikuwa taarifa mbaya sana kwangu mimi.
Look, brethren, because this world is quite empty.
Hii dunia iko tupu kabisa, haina kitu chochote cha maana.
The world is empty.
Dunia iko tupu, haina chochote cha maana.
This world is empty.
Dunia hii haina kitu chochote, iko tupu kabisa.
The only thing the world, the spirit of the world has succeeded to do is to deceive people, to make them think there's something really in this world.
Kitu alichofanikisha shetani ni kuwafanya watu waone kama vile dunia hii ina vitu vya maana sana,
But the world is empty.
lakini dunia haina kitu.
One of the things the Lord has helped me to understand with this world is to know that this world is empty. So I don't kill myself. I don't become so crazy about the things this world offer. No, I don't.
Kitu ambacho Bwana amenipa neema kuelewa, kufahamu ni kwamba dunia hii haina kitu chochote cha maana. Kwa hiyo sishikwi na vitu vya dunia sana hapa duniani,
Because the world is really empty.
kwa sababu dunia hii iko tupu kabisa, haina kitu.
There's nothing actually that is in this world.
Hakuna chochote ambacho kiko katika dunia hii.
It's full of deception.
Imejaa udanganyifu mwingi,
It's full of lies.
imejaa uongo,
It's full of false hope.
ina tumaini la uongo lisilokuwa la kudumu.
Everything in the world is transient.
Kila kitu duniani hapa kinapita,
It does not last.
hakidumu milele.
Nothing in this world lasts forever.
Hakina duniani hapa, hakuna kinachodumu milele.
So we went around the city of heaven. I saw the beauty. I walked on the street. I walked on the street of gold. I saw the saints who are busy preparing for the coming home of the saints in the rapture. I also saw angels walking on files, files of the names of believers who are still on earth. Things are being processed. Your labor is being recorded
Kwa hiyo
against your name.
kule mbinguni nilioneshwa matayarisho kwa ajili ya unyakuo. Malaika wanarekodi na wanatayarisha, fanya matayarisho kwa ajili ya watakatifu huku duniani wanaostahili kunyakuliwa, watakaonyakuliwa. Yaani kule wanafanya matayarisho kwa ajili ya watu kurudishwa mbinguni wanaostahili.
The Lord took me to a small river in heaven.
Bwana alinipeleka sehemu fulani mbinguni, mto.
As we stood beside that river, the Lord began to weep.
Alipofika kwenye mto ule, Bwana alianza kutoa machozi.
The Lord wept.
Bwana alitoa machozi, alilia.
As he wept, he cleaned his tears and looked at me and asked me and said, do you know that I love man with everlasting love?
Alipokuwa akilia, alifuta machozi, akaniambia, unajua ninampenda mwanadamu kwa upendo mtimilifu wa milele.
And he said, my son, I love man with everlasting love.
Akasema, mwanangu, ninampenda mwanadamu kwa upendo wa milele.
When I created man, I created man in my image and after my likeness.
Nilipomuumba mwanadamu, nilimuumba kwa mfano wangu na nilimuumba sawasawa na mfano wangu.
na maumbo yangu.
I did not create any other creature like unto myself except man,
Sikumuumba kiumbe chochote kile kifanane na mimi kama mwanadamu,
because the love I have for man is an everlasting love.
kwa sababu upendo nilionao kwa mwanadamu ni wa milele.
When I created man, there was no life in him.
Nilipomuumba mwanadamu kulikuwa hana uhai ndani yake,
But because of the everlasting love I have for man,
lakini kwa upendo niliokuwa nao kwa mwanadamu wa kudumu,
I breathed my life into man, and man became a living soul.
nilimpumulia pumzi ya uhai, akawa nafsi iliyo hai.
Man became a living soul.
Mwanadamu akawa nafsi iliyo hai.
And I clothed man with all my natures and attributes
Nikamwekea mwanadamu tabia zangu na kawaida zangu na umbile zangu,
because of the everlasting love I have for man.
kwa sababu ya upendo niliokuwa nao kwa mwanadamu.
But man sinned against me.
Lakini mwanadamu anatenda dhambi dhidi yangu.
Man went against my commandments,
Mwanadamu ameenda kinyume na amri zangu,
and I was wounded in my heart.
na nimeumizwa sana moyoni mwangu.
But because of the everlasting love I have for man,
Lakini kwa upendo wa kudumu wa ajabu nilio nao kwa mwanadamu,
I make a promise with immediate effect to restore man back unto myself, because the love I have for man is an everlasting love.
kwa sababu ya upendo nilionao ni wa kudumu, nimefanya njia ya mwanadamu kumrudisha, kumrejesha kwangu mimi.
My son, the love I have for man is an everlasting love.
Mwanangu, upendo niliokuwa nao kwa mwanadamu ni upendo wa kudumu.
But man rejected my love.
Lakini mwanadamu anakataa upendo wangu.
Man listened to the voice of Satan.
Mwanadamu anasikiliza sauti za shetani.
I sent him Moses to bring him back unto myself.
Nikamtuma Musa, repeat that sir.
I sent him Moses to bring him back unto myself.
Nilimtuma Musa kumrudisha yeye kurudi kwangu.
But they rebelled against Moses and sinned against me more and more.
Lakini walifanya ukaidi dhidi ya Musa na walifanya ujeuri dhidi yangu.
The wickedness in the heart of man was so great that he repented me that I created man.
Yaani uovu ndani ya mioyo ya mwanadamu wakati ule niliuona ni mbaya, nilijuta kumuumba mwanadamu.
I love man with everlasting love.
Nampenda mwanadamu na upendo wa milele wa kudumu.
I also send him my servant, kings, priests, and prophets
Nilituma watumishi wangu manabii
to restore and to bring man back unto myself.
kumrejesha mwanadamu kurudi kwangu,
Because the love I have for man is an everlasting love.
kwa sababu upendo nilio nao kwa mwanadamu ni upendo wa kudumu.
My son,
Mwanangu,
why did I do all these things?
kwa nini nilifanya mambo yote haya?
I did all this because of the everlasting love I have for man.
Nilifanya yote haya kwa ajili ya upendo wa kudumu nilio nao kwa ajili ya mwanadamu.
I mean, these are the words of Christ.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo.
Intermittently, he will weep.
Alikuwa akilia.
Intermittently, he will weep.
Alikuwa akilia,
And will wipe his tears.
akitoa machozi na akifuta machozi yake.
And will look at me.
Akawa akiniangalia.
I saw that love in him for humanity.
Nikaona upendo aliokuwa nao ndani yake kwa mwanadamu.
The things he has done to keep us in love.
Mambo aliyoyafanya kutuweka katika upendo wake.
And by the way, the heaven that is there for us.
Na mbinguni iliyoko pale kwa ajili yetu.
I pray that the Lord will help each and every one of us.
Namwomba Bwana Yesu atusaidie kila mmoja wetu.
Shall we pray?
Tuombe.
Pastor, you can take over.
Pastor, unaweza kuendelea.
Okay. Thank you. Thank you very much for the touching and the powerful message.
Asante kwa ujumbe huo wenye nguvu sana.
Thank for all audience
Asante kwa wote mlioweza kufika
who joined to this meeting.
kwa ajili ya mkutano huu, mliochukua muda wenu.
It's my hope that everybody here has taken a message serious,
Ninatumaini kila mmoja amechukua ujumbe huu kwa makini sana na kwa uzito mkubwa sana.
because we are making this effort to make sure that everybody of us
Tunachukua hatua hii kuhakikisha kila mmoja wetu
he received this message
atapokea ujumbe huu
of holiness
ya utakatifu
and repent.
na toba.
Yeah, so we are thankful for Brother Michael Sambo
Tunamshukuru sana ndugu Michael Sambo
for his efforts
kwa juhudi zake
and for honor our invitation,
na kukubali mwaliko wetu,
because we know we don't know each other,
kwa sababu hatufahamiani sana.
but he honor our invitation because we are all servants of God.
Amekubali mwaliko wetu kwa sababu wote ni watumishi wa Mungu.
So may I take this time to ask him if he will be able to have a time even next Saturday, so that
Nichukue nafasi hii kumuomba kama akiwa na nafasi Jumamosi ijayo,
we can learn more from him.
tukajifunze zaidi kutoka kwake.
Yeah.
I thought as much so that I can complete the series because I just stopped on one aspect.
Yeah. Yeah.
Thank you.
Oh, thank you very much. Thank you very much.
Thank you. We'll be praying about it too.
So can I invite Mrs. Felician for prayer?
Amina. Amina. Nitaomba. Bwana Yesu mtakatifu wa mbinguni, tunasema asante Bwana Yesu. Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ndio mtimilifu wa imani yetu. Bwana, ni neema kubwa sana, hatuichukulii kwa wepesi kusikia masikio maneno haya, maandiko haya ya uzima, ya kututoa kwenye moto, kututoa kwenye njia pana, kututoa kwenye njia nyembamba. Wengi hawapati hii nafasi ya kusikia. Mfalme, tunaomba maneno haya yasije kuhesabika kuwa hukumu kwa ajili yetu. Tupe neema, tupe mbinu, tupe nguvu, tupe mamlaka. Roho Mtakatifu atuwezeshe Bwana kutembea njia nyembamba kwa ushindi, kutii maandiko yako kwa neema ya Roho Mtakatifu, kuruhusu Roho Mtakatifu akatubadilishe, akatupitishe kwenye moto unaochoma dhambi na yasiyo matakatifu. Bwana, tukaweze kukutana wote mbinguni siku ile paradiso. Lord, we thank you. We give you praise. We give you honor, my Lord. We take it as a privilege, Lord, that we have heard these words of life today. Lord, I ask that may these words not be counted as judgment against us in the last days. We are asking for grace. We are asking for spiritual strength. We are asking for the anointing of the Holy Ghost. We are asking for the ability to obey you in the beauty of holiness. Obey your word, Lord. Hallelujah. Seek you and hide your word in our hearts that we may not sin against you. That each one of us that are listening to this message might meet in heaven when the time of the Lord comes. We are thanking you, Lord, for the man of God, the men of God that have taken their time to arrange this for us to listen, and those that we will share with afterwards. We ask that, Lord, we have our priorities straight in you, because, Lord, truly you are coming back very soon. The rapture could happen any second, any minute. Let us have our priority right according to your word, Lord. We thank you, Lord, and we give you praise as we disperse. May you be with us. May you walk with us as we go on our services, church services tomorrow. Be with us and walk with us, Lord. We thank you and we give you praise. In the name of Jesus, we pray with thanksgiving. Amen. Amen. Hallelujah.
Yeah, thank you, everybody.
Hallelujah.
It's my message to you.
That you can take your time to invite others next week on Saturday.
Tafadhali tunawaomba kila mmoja achukue muda kualika wengine Jumamosi ijayo.
The same. Yeah, we are going to have this Zoom meeting with Bro Michael Sambo.
Tutakuwa na mkutano huu tena na mtumishi wa Mungu ndugu Michael Sambo.
Yeah, so by saying that, I can also come back to Abraham Brother Michael Sambo. We thank you again and send
Kwa kusema hivyo tunamshukuru tena mtumishi wa Mungu.
our message of greeting to your family and the all brethren.
Tunaomba tuma salamu kwa familia yako na watakatifu wote.
Thank you so much. We meet on Saturday. I'm sorry.
It's all right.
I'm so tired.
It's all right.
Okay, no problem.
I'm so tired, so tired.
We are pleasure to get you. So until next time, everybody, goodbye.
Amen. Haya, goodbye. Tuombeane uzima.